Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fayaqulu subhanahu wa ta'ala: inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Pamoja na seira ya bora wa viumbe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutasimama pamoja na nasaba yake ambayo ndiyo nasaba bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utenda kazi wake na katika hikma yake amekadiria, amejaalia kuwa katika kila jinsi ya kitu kunao bora katika hiyo jinsi ya kitu. Na tutataamal sote twaelewa, kwa mfano siku ya Ijumaa ndiyo bora ya masiku ya wiki, na katika miezi 12 ya mwaka tuna miezi minne al-ashhurul hurum, na tuna Ramadhani ambao ni bora kati ya miezi, na tunao mitumi ambao ni bora kati ya watu, na sote twaelewa ubora wa mitumi wale 25, 26, 27 kwa ikhtilafu ya ulama kati ya mitumi waliotajwa ndani ya Qur'ani. Na sote twaelewa ubora wa ulul azmi katika mitumi, na sote twaelewa ubora wa mtumi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa ulul azmi, akawa yeye ndiyo imamul anbiyai wal mursalin. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake haulizwi analolifanya, akaamua kujaalia nasaba fulani ziwe ni bora kushinda nasaba zingine, na ushahidi wa hili uko katika aya tulotangulia kuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia inna Allaha astafa Adama wa Nuhan mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua Adam na Nuh na Al Ibrahim, famili ya Ibrahim, na Al Imran, famili ya Imran, ala alalamin, akawafanya ndizo familia, ndizo nasaba bora kati ya walimwengu wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika Al Ibrahim, ni katika watoto wa Ismail alayhi salam. Na yeye mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza zaidi katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim kuwa baada ya kutambua yeye ni katika Ali Ibrahim, kuwa inna Allah astafa min bani Ibrahima au min waladi Ibrahima Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Ismail akamfanya ni bora kushinda watoto wengine wa Ibrahim. Wastafa min bani Ismaila Kinana, na akamchagua Kinana miongoni mwa watoto Ismail akamfanya ndiyo bora. Wastafa min Kinanata Quraishan, na akachagua kabila la Quraish ndiyo liwe bora katika ukoo wa Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashimin, na akawachagua Bani Hashim wawe ndio bora katika Makuraish. Wastafani min Bani Hashim, kisha akanichagua mimi akanifanya ndio bora katika Bani Hashim. Tutamkuta yeye ni khiyarun min khiyarin min khiyar sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina lake ni Muhammad, na jina Muhammad hili ni kama jina Yahya katika Suratul Maryam anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam naj'al lahu min qablu samia, hatukujalia mtu yoyote kwa jina la Yahya kabla ya Nabii Allah Yahya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vile vile, hakuna mwanadamu au kiumbe chochote kiloitwa Muhammad kabla ya kuitwa yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jina hili alipewa na watu wawili. Alipewa na babu yake Abdul Muttalib pindi zilipomjia habari za kuwa mke wa mtoto wake Abdallah ambaye ni Asayida Amina amejifungua kijana wa kiume. Basi kwa furaha pale pale akamtoka maneno akasema jina lake ni Muhammad. Wale wazee wa Kikuraishi walikuwa wamekaa na yeye barazani wakamuuliza, kwa nini jina hili lipya ambalo kwamba hatujalisikia, hatujalizoea, kwa nini usimuite kwa majina ya wazee wake na wazee wako Adnan, Murra, Kinana, Mudrika, Khuzaima na majina kama haya ya Kiquraish? Abdul Muttalib akawaambia, mimi nimepata hisia ya kuwa kijana huyo atasifiwa na watu wa ardhini na watu wa ulimwenguni. Vile vile mamake Amina, watuambia wenye habari kama wanavyotuelezea, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha annaki qad hamalti bisayyidil alamina wa khairil bariya wasammihi idha wada'tihi Muhammada li'annahu satuhmad uqba. Watueleza kuwa mamake alijiwa ndotoni akaambiwa, wewe umebeba katika uzao wako bora wa viumbe wote, na utakapomzaa muite Muhammad kwa sababu atasifiwa na watu. Ndio akaitwa kwa jina hili Muhammad kwa ilham aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wazee wake hao. Yeye majina yake ni kama alivyonukuu Sayyidina al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kuwa huwa Abul Qasim, ambayo ndiyo kunya yake, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Maad ibn Adnan. Haya ndiyo majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake mpaka kwa babu yake Adnan, wakiwa ni mababu 20. Na ulama wamekubaliana, ulama wa nasab bila khilaf, ya kuwa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama tulivyoisoma kutoka kwake mpaka kwa Adnan ambayo ni babu yake wa 20. Ama baada ya Adnan, ulama bila khilaf wamekubaliana kuwa nasaba hii itafika kwa Sayyiduna Ismail ambaye ni mtoto wa Sayyiduna Ibrahim, lakini wamekhtalifiana kulingana na ijtihadi zao na upekuzi wao katika majina ya mababu ya baada ya Adnan mpaka kwa Ismail, mpaka wakafikia wenye kusema kadhaba nasabuna min fawqi Adnan. Wote waliojaribu kukusanya majina ya wazee baada ya Adnan wamejaribu, ni ijtihad, lakini wamekosea na wala hawana uhakika. Juu la hilo, ulama bado walifanya ijtihadi. Kwa mfano al-Imam Ibn Kathir, ukirejea katika Al-Bidaya wa Nihaya, wamefanya ijtihad ingawa ni za kunukuu, za kujaribu kukusanya majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwake mpaka kwa Sayyiduna Ibrahim, bali wengine kwa pupa lao la kutaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwekea tarikhi na sira mpaka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kuna umuhimu wa kuzihifadhi nasaba zetu. Je, kaif Umuhimu wa kuhifadhi nasaba yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utakuta moja katika mambo aliyotuhimiza katika hadithi zake ni taallamu min ansabikum kay tasiluna bihi arhamakum, au kama qala, jifundisheni katika nasaba zenu mupate kuwajua jamaa zenu, mupate kuunga vizazi vyenu. Kaif, vipi kuunga kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Takuta maneno ya Nabii ya Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu akituambia la qarabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahaqu an asila min qarabati, qaraba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wana haki zaidi kuwaunga kushinda qaraba zangu mimi. Haya ndiyo majina 20 ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini sisi tutosheke na kuyahifadhi na kuyaweka katika mabongo yetu majina matano: Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Ndio tukiulizwa ni nani mtume wenu, tusitosheke tu na Muhammad au Muhammad ibn Abdullah, tuambie Muhammad ibn Abdullah ibn Hashim, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Bali tukipekua zaidi tutakuta jina lake la asl ni Muhammad ibn Abdullah ibn Shayba. Ama jina Abdul Muttalib lilikuwa si jina la kuzaliwa nalo, ni jina laqab lililokuja baadaye. Ama jina lake la hasa la asl ni Abdul Muttalib. Vile vile ni Abdul Muttalib ni Shayba. Vile vile Hashim ni laqab, majina lake la kuzaliwa ni Amru. Tukuta ni Muhammad ibn Abdullah ibn Shayba ibn Amr. Bali hata Abdi Manaf si jina lake la kuzaliwa, jina lake la kuzaliwa ni Al-Mughira. Kwa hivyo ni Muhammad ibn Abdullah ibn Amru au Muhammad ibn Abdullah ibn Shayba ibn Amru ibn Al-Mughira, ambao ni sawa na Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu su'dadin wa fakharin anta fihi al-yatimatu al-usma'u, kama wanavyotuambia wenye kuisifu nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila liqa'in akhara astaudi'ukum Allah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.